Nimeshasema si cheat. Umbwa nilicheat na babako matako wewe. Mwanaume.
Acha tutoke bro. Acha tutoke.
Achana naye, achana naye, achana naye.
Acha tutoke. Acha tutoke. Acha tutoke. Acha tutoke.
Achana naye.
Acha tutoke. Acha tutoke.
Angalia. Achana naye.
Hello, what's up guys again? Welcome again to Levyne TV. So guys, if you are here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel, remember to like, comment and share. So guys, mkiangalia hapa hivi niko na Grace na Grace amebonda vibaya sana. So Grace amenitafuta hapa about the story ameona jana. So mimi nikaona it's okay because I'm bold na lazima niongee to the both sides. Grace amenitafuta hapa, so akakuja hadi kwa Brighton hapo na amenipata. So kama it's okay, wacha nisikie cha anasema, and me I told you like kila kitu itakuwa na happen, I'll be here kwa update na kuambia what's going on. So Grace amekuja hapa amesema kuna kitu anataka kuniambia, nikamwambia it's okay, basi wacha nisikize cha anasema. Na mnajua chenye kiliendelea jana, shoes za Grace ziliweza kupatikana mahali na hilo jambo liliweza kutushtua kwa kweli. Grace, mambo?
Oh.
So viatu zako zilipatikana jana, umekuja hapa by the way, umekuja na kivumbi na kuambia like there is something nataka kufanya, lakini unasema kwamba tunataka kuongea.
Kwani shida yenu ni nini? Kiatu yangu kupatikana kwa hiyo jamaa, kwani inamaanisha niko na yeye?
Kiatu sawa, wacha niulize, kiatu inaweza patikanaje kwa mtu alafu ikose kwa kwamba wewe mko na mahusiano na yeye na imepatikana huko?
Hakuna mahusiano niko nayo na yeye. Si Jonte ni fundi wa viatu. Nilimpea kiatu anishonee.
Fundi wa viatu kiaje?
Anashonanga viatu.
So kiatu yako ikapatikana huko, ilikuwa fundi wa viatu akatoka kwa shop ya viatu akakuja akaweka kwa nyumba.
Sasa mimi hapo nitajuaje? Si mimi nilimpea kiatu ashone. Yeye aliwaambia kuna kitu inaendelea kati ya mimi na yeye.
Yeye alisema yeah. Alisema unamuona unaenda kwake, unamtafuta, unaanza kumuongelesha.
Na naye kwake kumtafuta kufanya nini? Naenda kumwambia nishonee kiatu. Juu kiatu imekaa hapo kutoka last year by the way.
Kutoka last year.
Eh.
Last year si ni juzi tu. Hata ukisema last year unaelewa tu ni juzi.
Ni juzi lakini last year mwezi wa saba huko, mwezi wa saba huko.
Kwa hiyo sasa tuko mwaka mpya. Mwezi wa saba.
Nilimpea kitambo sana eh.
So John T amesema kwamba ulikuwa unaenda huko unamuongelesha na pia nani aliweza kusema kwamba eti kuna siku umeenda kuomba chumvi na after kwenda kuomba chumvi ukaenda vitu zingine zako na ukakawia huko sana, kwamba yeye aliweza kushuku kwanza wewe na kwamba wewe na jirani there is something ilikuwa mnaendelesha.
Huyu Abdul ni kweli hana akili. Sasa mimi naendelesha nini na huyo Jonte? Mtu wa viatu naendelesha nini na yeye surely?
Kwani mtu wa viatu hizi endelesha naye kitu yote?
Hapana, mimi hakuna venye naweza date mtu mwenye tunakaa na yeye kwa plot moja na bwanangu.
So Abdul yeye ameshikilia kusema kwamba you are cheating on him. Na kitu kingine, juzi tumepata namba ya mbaba kwa simu na ulikataa tuseme.
Huyo mbaba niliwaambia ni babangu.
Sasa babako, wajua kuna vitu zingine hata tukiangalia tu kusema tu ukweli, as it makes sense.
As it makes sense kwa nini?
Unasave aje mbabas? Mtu mgani ashaisave babake mbabas?
Kwani nikiongeza M mbele ya babangu kuna shida gani?
So unasema kwamba ni mbabas.
Eh, ni babangu, sasa nikamwandika mbaba. Si ni mtu mzee? Nikamwandika mbaba.
Na mbona ukakataa tusiweze kuangalia hizo message zingine kuteremka hadi chini?
Sasa mnaangalia chat zangu na babangu surely?
Si lazima tuangalie because
No, hiyo ni private life yangu na babangu. Siwezi kubali muangalie chat.
na mbona ufiche babako umweke kwa hidden messages za WhatsApp na ni babako?
Na kwani na mbona nimweke kwa ni mbona nimpin na ni babangu? Kwani tunaongelea nini?
Si hata si jambo la kupin, ungemwacha tu freely kwa chats hata usipompin.
Mbona nimwache freely kwa chat na tuchatingi kila siku? Eh.
So Grace unajua hizi ni zile zinaenda na Abdul the way ana react jana, Abdul ameenda kaanza kushika jirani mashati and that means ni kama Abdul bado anakupenda but mimi nashindwa kuelewa.
Ndio maana niliwaambia Abdul ni mjinga na Abdul hajui ku make decision by the way. Mara anataka Bella, mara ananitaka. Kama ananitaka si akae kwangu. Mbona anaenda kushika majirani mashati na anasema anipendi? Si alisema mimba si yake, nini namuuma tena? Mbona huyu kijana ako confused hivyo?
So mimi nashindwa like nitawasaidia vipi? Mwanzo mi kitu najaribu kusema kwamba you are cheating Grace,
I'm not cheating. Na usijaribu kuniita cheater by the way.
mi nakwambia the reality.
Reality ya nini?
Mi the thing is hakuna haja
Ulinipata nikikuliwa?
sisi inakupata ukikuliwa ama kitu kingine.
Eh, hukunipata, hukunipata. So usijaribu kuniita cheater.
So from the things when nimeona actually mimi hufanya hizo sanitization, but when tu naangalia from your boldness, juu umekuja hapa na mimi kitu iko siwezi ogope tumekuja hapa na rage ama kitu kingine nisahau kukuambia ama niogope kukuambia. Mimi nakwambia tu the reality venye kila kitu iko.
Mimi si cheater. So yule jamaa aliwaambia mimi si hakuna kitu tunaendelea mimi kati yangu mimi na yeye.
Jirani.
Eh.
But jirani kiatu ilipatikana.
And so si nimekwambia ni fundi wa viatu.
Sasa fundi wa viatu surely.
Sasa viatu zangu zikiharibika nisipeleke kwa fundi. Ushaona fundi wa viatu mwanamke?
Yeah.
Mimi sijaimuona, kwetu hakuna.
Wako, wako. Mimi nishaiona.
Au kwetu hakuna.
Yeah, wapo. Ni wachache lakini wapo.
Kwetu hakuna. Ah, kwenu basi.
Yeah, mimi nishaiona by the way, kusema tu kweli.
Huyo ni wa kwenu huyo.
Nishaiona.
Huyo ni wa kwenu.
So, jirani alisema kwamba wewe unamkatianga.
Enda ulete huyo jirani hapa. Enda umlete hapa aniambie nilimkatia siku gani na nilimwambia nini. Na kama kuna evidence pia atoe.
Hmm?
Namkatia nikimwambia nini leo kichwa yake kubwa na venye ndiye ni mrefu namwambia nini?
Grace.
Enda umlete hapa tuone.
Okay, so Grace, saa coming to your business, nini imekuleta hapa? Juu umekuja hapo umebisha na ni kwa wenyewe, sasa nikashindwa rada. Nini imekuleta hapa mostly?
Juu sielewi ni ujinga gani hiyo mnafanya mnaenda mnachunguza watu na maisha yangu. Kupelekea mtu kiatu inawahusu na nini hadi muende huko mkaenda kurekodi mtu na ati Abdul anataka kupigana. Si Abdul hapa alisema hanipendi. Abdul hapa alisema ati mimba si yake. Lakini si anajifanya anajua kupigana. Anapigana juu ya nini?
Unajua kwanza mimba yako tunaishi huko.
Nyinyi endeleeni kushuku hadi siku yenye nitazaa.
Eh? Unajua the thing tutafanya ni nini? We'll buy a test kit ya pregnancy to test tukiwa hapo. Sasa sijui
Mimi siwezi pima tena, imagine.
mbona usipime?
Mimi siwezi pima. Kwani mimba si ukimwi ati najificha? Sita grow.
But for now we have to solve the issues.
Sita grow. Mimi sipimi mimba tena, imagine.
Okay, yeah. Yeah, ita grow but for the boldness.
Eh, ita grow.
Eh? Nani anataka kujua ukweli?
Nani?
Abdul.
Sasa mimi na Abdul tu.
Anataka kujua kama kuna mimba ama hamna mimba.
Si nilipima mimba kama mko hapo nyinyi wote.
Unajua ulienda huku ndani ukapimia huku ndani.
Oh, sasa mlikuwa mna expect nitoe nguo hapa niko hapa kama mnaniangalia mpime mimba. Wewe pia wewe fikiria wewe.
Hapana. Sio hivyo, tungekupatia someone aweze kuescort, muende huko.
Acha kunipigia kelele. Nisipimi mimba tena. Niingie na mwanaume kwa choo?
Si mwanaume.
Niingie na nani?
Director wangu ni mwanamke.
Siwezi nikaingia na mtu kwa choo ati aniangalie nikisusu, hata kama ni mwanamke mwenzangu.
Mnawezana na yeye.
Hiyo ni ujinga sasa.
So Grace, I make like these things like so more complicated.
Hiyo ni shida yenu sana, complication wenu.
Unaona? Ama then una raise the doubts tujue kwamba like haikuwa yako, ulichukua sample za mtu ukakuja nazo ukapima.
Nimekwambia mimba si ukimwi, na ni kitu ina grow. Kwa hivyo ni either muongoje ama kama mtaki kuongojea pia bado mjipange. Na mimi sibembelezi Abdul by the way. Na Abdul kwanza ni mjinga, ukimwona mwambie ni mjinga. Aenda aje kupigana, hiyo nguvu ya kupigana anatoa wapi?
Abdul amerudi kwa nyumba?
Alirudi.
Alirudi kwa nyumba. Mnakaaje kwa nyumba? Bado mnapigana ama mnafanya vipi?
Hatupigani, sina time na mjinga mimi.
Sasa unakaa na mjinga kwa nyumba.
Si ni mjinga? Anaenda aje kupigana na majirani huko juu ya kitu hakuna.
Kitu hakuna acha nikuulize Grace. Usikie Abdullah ako na jirani dem. Hautakuwa na rage ama utaangalia tu hivyo?
Sitakuwa na issue.
Utakuwa na issue hata kitu.
Not unless unapata kama wanakulana. Yeye hajainipata ati niliendea chumvi nikakaa. Hiyo ni nini sasa? Ashainipata nikikulana na yeye. Kupata kiatu kwa mlango wake, aliniuliza kiatu inafanya nini kwa mlango ya jirani?
Si kwa mlango kwanza nje, ilikuwa ndani ya mlango, kwa nyumba ndani.
It's because maybe alishona na alikuwa amekuja nayo ndo akuja nipatie.
Yeye alisema kwamba sisi tunakushona, alisema kwamba kiatu ni yako na iko hapo.
And so
And so that means you are cheating, Grace.
I'm not cheating.
And many things imeonyesha kwamba una cheat. Tukianza na mbaba zikuja kwa Jonte ni kama una cheat bado.
Usijaribu kunipigia kelele by the way, Levyne. Nimeshasema si cheat. Na kama una evidence usijaribu kuniita cheater by the way.
So from the things that tumeona Grace, mimi nakwambia Grace, nitakwambia bila kuogopa. Sawa? From the things that tumeona you are cheating, Grace. It's better tuseme tu kweli.
So unataka nikubali na cheat na si cheat?
Hakuna haja tudanganyane.
Unataka nikubali na cheat na si cheat? Sawa basi na cheat.
You are cheating.
Yeah, na cheat.
And that's not a good in a relationship. Kwa relationship ni story na kucheatiana.
Sawa na cheat. Si umesema na cheat, eh, na cheat.
So then why don't you say that Abdul akiwa? Because Abdul akiwa hutaki kukubali.
Yeah, akikuja hapa nitamwambia.
Unasema kwamba haucheat.
Ah ah, acha akuje. Acha akuje. Si umesema na cheat. Pia akikuja sema na cheat namwambia yeye sawa na cheat.
Na utaogopa ukimwambia hivyo.
Eh, nitamwambia.
Okay, sawa basi. I'll call for the Abdul ajue the next action yake itakuwa gani. Atakuwa ameamua vipi.
Hiyo ni kwa raha zako pia.
Si zangu, zake.
Zenu nyinyi wote.
So the thing umekujia hapa mostly ni kuja kuniambia like tuachane na wewe.
Eh, mwache kushinda mkinifuatafuata na hizi makamera zenu za ujinga by the way.
Mbona sasa basi ukakubali tuweke kamera?
Si ni juu wewe umesema wewe nipata kama umeshaweka kamera. Eh, wewe endelea tu kuweka. Record kenye unataka kurecord.
But wewe umesema utaendelea tu kucheat.
Nitaendelea kucheat kama hivyo ndio unaamini na cheat na cheat.
Ah, si kama hivyo ndo naamini cause
Si umesema na cheat? Uko na evidence?
the actions zinaonyesha.
Uko na evidence?
Okay, no problem. Kama tujapata evidence, I know soon.
Eh? But kama una cheat, unajua kila kitu kifanywa kwa darkness, there's a time inakujanga kwa light. Unasikia?
Exactly. So basi
So kama sasa hivi unakubali hau cheat,
mimi sijacheat.
Kama unakubali hau cheat. Unaona? Unasema hau cheat. I know one day. Mimi nakwambia tu hapa. You are like my sister, you are like my sister.
Mimi sijacheat.
Mimi nakwambia tu kama
I'm not your sister, but I don't have a brother. Sina brother na sitaki kuwa na brother.
haina shida, but mimi nakuchukulia like a sister.
Don't.
Sawa? Watu wakikataa nisikuchukulie, mimi I take you as a sister. Sawa? It's better ni kuadvise tu.
Hiyo ni shida yako hiyo.
It's better ni kuadvise.
Vitu zingine hazinihusu.
And cheating kwa relationship is not a good thing.
Yetu na Abdul ni relationship.
Sawa?
Yetu na Abdul ni relationship.
Kwa ni nini kama si relationship? Ni nini kama si relationship?
Oh, yeah, alikuwa ni relationship.
You are staying in the same house.
And so
That's a relationship.
wewe venye ulikuwa unakaa kwa nyumba moja na brother yako ilikuwa relationship.
Gani? Nyinyi mnakulana. See, that's the reality. See, that's the reality.
Kwani
Si wewe ulikuja wapi peke yako ukasema?
wewe nani alikwambia watu wakikulana ni relationship?
Kwa ni nini? Eh? And you are staying together.
Huh?
Na wewe unasema uko na mimba. Kasa uko na mimba yake, hiyo si relationship.
Hiyo si relationship.
Ni nini?
Si tunashikana tu na tunakulana tu.
Mnashikana. Eh. Mimi sina kitu cha kusema. And I wish Abdullah ingekuwa hapo kiongeza vitu zote because Abdullah akiwa haongeangi vitu kama hizo.
Si akuje. Imagine akikuja nitasema. Na siku nitakuliwa bidhaa nitakwambia.
Utasema hivyo.
Ama sijui nani nikuliwa alafu nikuje niwaambie. Jinaona sana mnataka sana nikuliwe. Lazima nikuliwe na nikuje niwaambie.
Grace, Grace.
Ndio mfurahie.
Si ndio tufurahie. See the thing tunatry kusema hapa, and the thing I try to do is advising you like cheating si kitu kipoa, inaweza waletea madhara na vitu zingine mingi. Nasikia?
Madhara ya nini?
There are many things.
Mimi sijacheat, lakini ukitaka ni cheat, ukitaka ni cheat, ukitaka ni cheat, ambia watu wako nitaenda ni cheat alafu nikuje saa nikuambie na nikuje na mwenye nimecheat na yeye uonyeshe.
Kuna magonjwa, kuna kupigana, kuna violence. Mi sitaki ucheat cause mimi Umleta hadi hapa hivi kwa kamera.
Nimlete hadi hapa kwa kamera pia yaonekane vile tulikutana, tuonyeshane hadi vile tulikulana.
Hadi mleta hadi video.
Tutali tujirekodi.
Eh. Okay. No problem basi, no problem.
Mbona tena mnanitishia tishia hapa? Ati unakuliwa, unakuliwa.
Me I'm okay.
Na nikikuliwa mtasema nini? Hai, mimi nikicheat mtasema nini?
So, mimi kicheat mimi hakuna kitu tasema. Mimi haita ni affect in any way. The mtu ita affect ni Abdul.
Na si basi wachane na maisha yangu. Mbona unashinda kunifuatilia?
Mimi the person I'm trying to help ni Abdul.
So achane na maisha yetu na Abdul.
Sawa. Ni Abdul na Bella.
Unasema basi wasaidie, mbona basi unawasaidia alafu mnaniinvolve kwa story zenu?
You are the one, wewe ndio umekuja hapo kaniambia unanitafuta.
Na mbona basi mnaingiza story zangu kwa story zenu?
Because lazima tuchunguze na kuhusu pia ndani. Uko hapo ndani. And the moment uko hapo ndani,
Mkitaka ni cheat, nimekwambia ukitaka ni cheat, uniambie tu.
enda cheat.
Sawa, nita cheat na niwaletee mwenye na cheat na yeye.
Haina shida. Enda cheat. Mimi nihusu.
Lakini sasa mnaniekelea ati kitu sijui nani, sijui nani, sijui hata
Ah, wewe na Jonte, you and Jonte, you are cheating. Hiyo ni kitu iko.
mimi siwezi cheat na Jordan.
Grace, ushafikisha message unataka kufikisha, ushasema kila kitu na mimi nishakwambia the thing is I'm advising you as a sister, please don't cheat.
Nimesikia.
Sawa? And Jonte, and mimi nakwambia the reality.
Usiniambie na cheat please.
You are cheating.
Nimeshasema si cheat.
And from the looks, okay, mimi sijakupata ukicheat, but from the looks na vile vitu ziko, you are cheating. And kama unaendelea kucheat, jua kila kitu itakuja wazi na kila kitu itaonekana.
Nimeshasema si cheat.
Sawa, mimi nakwambia the reality. Mimi hakuna haja nikudanganya na nikuficha na kila kitu. Mimi sitakuogopa, mimi nakwambia the reality.
Au niogopi ulinipata nikicheat?
From the looks, sijakupata
Nimeshasema si cheat. Umbwa nilicheat na babako matako wewe. Mwanaume mjinga wewe.
Hey. Yaani watu siku hizi wamefikia hapo. Kwani mita wazimu hapa?